Mwache awe huru. Nitakueleza kila kitu.
Okay. Sawa. Mimi sina mpango wa mmoja kati yenu. Labda kama ulikuwa hujui nifahamishe. Yaani nachotaka ni wote, kama ni kuwasaidia niwasaidie wote, na kama ni kuangamiza naangamiza wote. Sasa sielewi unafikiria nini wewe kuhusiana na hilo. Ajabu kuona mtu anayechungulia kaburi au shimo la mauti anavaa ujasiri kiasi hicho. Huwezi kusaidia ndugu yako kwa mfumo huo ulionao. Rudi kwenye usawa unaotaka mimi, utakuwa umemsaidia. Nini lengo lenu?
Hiki ninachotumikia saa hizi ni malipo ya kile ambacho ninachostahili. Mimi ndo nastahili kufanyiwa hivi, na siumii kwa lolote mimi kuwa hapa, kwa sababu niliyategemea haya kwa kile nilichokifanya, lakini si dada yangu. Dada yangu hahusiki na lolote kuhusiana na hili. Toka awali nilikwambia kwamba mimi ndo nilimshawishi, wala yeye hakuwa na mpango wowote wa kuondoka kwako. Tafadhali naomba umwache huru. Nitakueleza kwa nini nilifanya hivyo.
Wow. Wow. Mimi nahisi upo kwenye ushindi, sio? Cheza vizuri game yako, lakini nataka nikuhakikishie kwamba mwenyewe ni shahidi, imepita masaa mangapi sijaja huku kuuliza chochote wala kukuomba huduma yoyote. Sitoteseka mimi kuomba kwa nguvu nyingi. Mtabaki kwenye vifungo hivyo bila ya kula wala kwenda haja. Ukitaka kunywa utanyia hapo hapo, ukitaka kukojoa kojoa hapo hapo, na chakula pia hakuna. Kwao nitarudi baada ya masaa 24 kwa mara ya mwisho. Kama utakuwa huna la kujisaidia, sintorudi tena kwako. Na kama ni mjanja, mjanja, fanya dua zako, fanya maombi yako, nimekusaidia wewe.
Shemeji. Shemeji.
Okay. Nimekuja tuzungumze. Na ofa. Nataka ofa yangu. Sawa. Ninataka kuzungumza na ndugu yako. Na nilimpa ninachokupa leo au sasa hivi. Kwa hiyo kama mtahitaji ofa yangu itapendeza sana. Of course najua kwamba mpenda sana. Hata mimi pia. Lakini mimi sikukuchukulia mke, ulinielewa vibaya sana.
Toka siku mnitamkia mahari wewe, nilifuta ile hisia ya mimi kuwa mme wako. Nilifuta. Nikaona kwa vile una shida, una dhiki, nikusaidie uje uwe mfanyikazi wangu. Lakini nimeona ni kama kumfuga chatu ndani. Matokeo yake anatafuna kila alichokikuta. Tuzungumze hili. Kama unahitaji kujisaidia na kumsaidia ndugu yako, nieleze mpango wenu nini? Kilichokufanya wewe na ndugu yako mshauriane kutoroka ilikuwa nini?
Unataka kujua? Kwa sababu nilikuchoka na nikachoka na maisha haya. Kila siku kulia, kila siku kuniumiza. Na maana kama kuondoka. Na kaka Mudi wala hana kosa. Mimi ndo mwenye makosa. Kwa sababu mimi ndo nilipanga kila kitu. Sio Mudi. Wewe mwanaume ni wa aina gani wewe? Mke wako unamfanya hivi, unanitesa hivi. Kama sio mke wako.
Sawa, inawezekana, sina hakika sana lakini sitaki tuzungumze mengi, unanichosha. Sawa. Vyovyote utakavyonichukulia, ni wa design gani, ni wa vipi. Basi nakufa tu. Tusaidiane kitu kimoja. Nieleze sababu ya kutoroka kwako. Na kama ilikuwa ni kuchoka, kumepumzika sio?
Ndio. Nahisi leo ndio mwisho wangu kupumzika. Na mateso yote ulionifanyia mimi na familia yangu na kaka yangu pia. Leo ndio mwisho wangu kupumzika. Nitapumzika na kila kitu.
Okay. Mimi nahisi uko vizuri, hujakosea. Mimi sio mwanaume aliyenifikiria katika maisha kwamba nitakuja kukupa raha, furaha. Baada ya kubadili moyo wako wewe kutaka kuwekeza pesa kwangu ili kuleta furaha yako. Yaani unataka kunitumia mimi kama kitega uchumi cha wewe kukidhi mahitaji yako na kutatua shida zako. Huwezi kutatua shida zako kwangu. Of course nina pesa. Ni za matumizi yangu mimi na kinachonihusu. Sina kuhusu wewe. Na kama ungetaka kuja kuishi na mimi kama mume, ungezitumia pesa zangu tu. Lakini kama umeleta mfumo wa kutaka biashara kwangu, ndicho nilichokikataa hicho. Samahani kwa hilo. Fikra zako zilienda vibaya sana. Lakini mimi nimeenda kukusaidia. Kwa vile umechagua kupumzika, nataka nimpumzishe ndugu yako mbele yako kwanza. Mimi sina mpango wa kumtesa mmoja na kumwacha mwingine. Yaani kama ni msaada ningewasaidia wote. Lakini kama ni kuua, naua wote. Na ninajua ili kukuumiza zaidi, ndugu yako afe mbele yako. Lakini ni muda umepita, mmekaa kwenye kamba mjala, hujafanya chochote. Pole sana. Lakini nakuhakikishia sitomgusa yeyote wala kuharibu risasi yenye gharama kubwa kwenu. Nyinyi ni mbu tu. Unawezaje kuua mbu kwa risasi? Hicho kifungo mlichonacho kinatosha sana. Utabaki hapo. Ukitaka kunya unya hapo. Ukitaka kukojoa kojoa hapo. Isitoshe, hamna chakula. Elewa? Hamna? Hamna chakula. Hivyo basi, nakuhakikishia mtafia kwenye vifungo hivi hivyo. Hakuna chakula. Ukitaka kunya kunya hapo. Ukitaka kukojoa wewe endelea tu. Fanya hivyo unavyofanya hapo.
Mume wangu nakuomba. Mudi ana siku ya tatu leo hajaweka kitu chochote mdomoni. Naomba basi mpe hata chakula kidogo. Naomba muonee huruma mume wangu na kuomba kwa hilo.
Wewe sauti ya kubembeleza imeanza lini tena? Mimi ibilisi tena nikusaidie nini? Ibilisi atamsaidia mtu? Kwa kaamua kuchafua mazingira sasa. Anyway, mimi sitaki ufe kwa mateso makubwa kiasi hicho. Nakumbuka wema na fadhila ulizonifanyia. Kwa nafasi moja tu nionyeshe wema wangu kwako. Sitaki ufe vibaya. Sitaki maiti yako ashindwe kukosha kwamba ananuka sana. Nakufungulia hapa, nenda kajisafishe. Kafanyaje? Ole wako usirudi hapa kwa wakati. Hey, God. Mimi ni mafunguo, ndio maana ninakufungua. Nafungua tabia zote za watu wenye hisia mbovu. Kwa hiyo nenda chooni. Nenda.
Wewe shetani, ibilisi mwana Isaya wewe, leo ndio mwisho wako.